Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda. Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda.
Edina, dadako yuko wapi? Mbona haonekani?
Hayupo, kwani kuna shida?
Hakuna shida, nilikuwa tu namuulizia.
Mbona mimi naona kuna shida wakatakataa kitu gani?
Hakuna shida. Alafu yule rafiki yangu. Alafu mbona unaongea kwa ujasiri hivyo? Ujasiri umetoa wapi?
Mbona anaweza kama nani?
Hapa nimesimama kama katuni na kuuliza kama dada yangu.
Dada yangu ni yule mjinga aliyepita kwa njia isiyo sahihi.
Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda.
Baba Shani, mimi nataka niingie kazini.
Unavyopenda kazi mapema tumeshaingia kazini.
Lakini chemsha bongo hiyo kazi. Lakini mume wangu, hawa wateja uliowasainia fomu, unajua wananisumbua sumbua sana ofisini. Utanisaidiaje? Yaani hawataki kabisa kurejesha hela.
Hawajarejesha?
Hawajarejesha, walirejesha marejesho mawili tu, mpaka sasa hivi hawajaleta hela yoyote. Wananikwamisha.
Ngoja nitaongea na balozi wa kwao kule, balozi.
Hodi.
Nenda sawa.
Karibu.
Hodi.
Karibu. Karibuni.
Mzee, heshima yako.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Kwanza sisi tumeitikia wito. Tumesikia una shida na sisi, kulingana na maneno maneno tunasikia sikia tetesi, kwa hiyo tukaamua tuje tukuone kwanza. Hatuna maneno mengi, tunataka tujue shida nini.
Afadhali mmekuja. Ukweli nilikuwa nawatafuta. Na mmefanya jambo la maana kuja. Vinginevyo ningewafuata huko, na kama ningewakuta huko nilikuwa nawaweka ndani.
Hii?
Ndani?
Kwako?
Labda mwenyekiti mimi sijasikia ulichokiongea. Unamaanisha utuweke ndani wapi? Kwa sisi tumekuwa mwali.
Polisi.
Polisi?
Tena.
Oh, umeelewa hiyo? Iko kosa gani kwanza?
Sasa ninyi jana ili kwendaje mkajichukua wote watatu mlivyo hivi hivi mpaka kwenye genge yule mama anapika pale chakula, mkafika mkaingia mkaagiza chakula, mkala chakula, hamkulipa, mkabeba vyombo, mkabeba sahani na vikombe na matusi juu.
Yaani hapo hapo, yaani mzee, inawezekana vipi mtu anakuletea maneno kwamba amefanyiwa fujo, alafu wewe yale maneno unayachukua mazima mazima na kujua ni sisi, yaani bila ushahidi wa kujionea?
Kwani sisi tuna alama? Eti sisi tuna alama faza?
Sikilizeni. Alipokuja yule mama alionekana kama yule rasta
mimi
na wale wenzake wawili.
Sasa rasta mbona wamesuka wengi?
Kwani rasta ni huyu mmoja tu faza?
Kwa hiyo ngoja. Kwa hiyo unataka kuniambia mwenyekiti rasta nipo huyu?
Sio rasta tu. Nini tukio la jana sio la kwanza.
Ushawahi kukutana na rasi, ukakutana na mwanangu Senda, ukakutana na mimi tunakimbizwa?
Sikilizeni.
Jibu kwanza swali, tunaenda hatua kwa hatua faza.
Naomba unisikilize. Kwangu hamjawahi kuiba. Wala mimi sijawahi kuwakuta mnafukuzwa. Ila ofisini kwangu kuna matukio yameripotiwa kwa uhalifu wenu. Mmetengeneza genge la uhalifu kwenye mtaa wetu. Kila nikipita nasikia Genge nyuki.
swali Swali hili.
Mitano tena.
Akija mtu kulalamika, genge nyuki. Kila siku nyinyi ni nani?
Baba,
baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba.
Kwanza umepita.
Mitano Mitano
tena. Uchaguzi. Mitano mingine.
Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda. Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda.
Mke wangu mimi sijui.
Mume wangu, leta mkono nikusaidie mume wangu.
Siwezi.
Leta mkono mume wangu. Jitahidi. Na nikakuweka kwa mume wangu.
Kwa nini? Kwa nini?
Jitahidi mume wangu.
Siwezi.
Mume wangu, leta mkono nikusaidie.
Siwezi mke wangu kutoka. Nisaidie.
Mume wangu.
Mama. Mama, kwani nini?
Hamna kitu mwanangu. Lala. Oh, Mungu wangu. Hizi ndoto zimezidi sasa. Si shida nini? Sio bure, kuna kitu. Sijui nifanye nini.
Tunakupitisha.
Sisi ndio wapiga kura.
Sisi ndio wapiga kura wako.
Mnisikilize.
Na ndio vijana wako.
Najua nini vijana wangu. Na ni wapiga kura wangu. Lakini kwa matukio mnayofanya kwenye mtaa huu hayawezi kuvumilikika. Lazima nitapambana na ninyi kwa ajili ya uhalifu wenu. Na nilishawaambia wazazi wenu wawakanye.
Alafu mwenyekiti.
Sioni mabadiliko. Sasa nataka niwaambie hivi. Rudisheni vyombo vya yule mama.
Ako hata sisi sio wezi.
na pesa zake mumulipe zote.
Yaani sisi hata sio wezi. Kwanza hata hatumjui. Tumeiba
Tulia,
Tulia, tulia. Mwenyekiti, si hapa tuko kwa mwenyekiti?
Kwa mwenyekiti.
Alafu tunaongeaje kwa na mwenyekiti tumesimama?
Respect.
Kwa mwenyekiti tunakusikiliza.
Nyinyi vijana sikilizeni. Nyinyi ni vijana ambao mna nguvu na kujipatia kipato kwa kazi halali. Lakini hiyo kazi mnayoifanya, nataka niwahakikishieni hakuna kati yenu atakayesalia msipokubali kubadilisha tabia zenu. Ni siku nyingi sana watu wanawalalamikia, kile nikipita huku mwenyekiti genge nyuki, nikipita huku mwenyekiti genge nyuki, nikipita huku mwenyekiti genge nyuki. Nikauliza, hivi genge nyuki ni nini? Wakaniambia ninyi. Nikasema bwana, hao ni vijana wa kwangu, hao vijana ambao nawafahamu vizuri. Kwa nini mnafanya mambo haya kwenye huu mtaa ambao mnaishi?
Faza unaongea sana. Alafu sisi hatuitwi genge nyuki. Sisi tunaitwa nyuki gang.
Nyuki gang.
Sisi Waingereza bana, unatupelekaje huko?
Haya, tula. Mwenyekiti. Samahani mwenyekiti wangu. Kwanza samahani. Na pia mwenyekiti, tuazime masikio yako vizuri. Na hili ninakupa kwa mara ya mwisho, utalisikia tena nimelizungumza. Sawa, mwenyekiti. Ni bora uhai wako ukaachana na sisi, au upoteze uhai wako kwa ajili ya kuipambania serikali. Chagua moja kati ya hayo mawili.
Sasa nataka niwaambieni, kama kuna chochote au kila kitu kinawatuma hapa, mmefika mwisho. Nyie mnanitishia mimi uhai wangu juu ya kuwapambania wananchi wa mtaa huu. Nataka niwahakikishieni leo msikie, siko tayari kuogopa kumpambania mwananchi wangu eti kwa sababu kuna karipio au kuna tishio la maisha yangu. Nitashughulika na ninyi mpaka dakika ya mwisho.
Mwenyekiti, yaani sisi kabla hujafanya maamuzi ya aina yoyote, jua kwamba tuna watu nyuma.
Afu sisi tushakalisha matembo kibao.
Yaani nakwambia wazungu na Wachina wote washaka.
Yaani sembuse wao sisimizi.
Hadi wanataka kuhama hii nchi.
Subirini. Tusubiri nini sasa? Au uko unatakaje au?
Subirini msiondoke.
Mume wangu, hivi unawaona hawa vijana wako sawa hawa?
Hawa vijana hawako sawa kwa sababu wamejiingiza kwenye swala la kuvuta bangi na kutumia madawa ya kulevya. Badala yako anakosa pesa, wanaamua kufanya vurugu vurugu mtaa. Sasa hivi watu wanaogopa kutembea na pesa zao kufanya biashara kwa ajili ya hawa.
Nikwambie kitu mume wangu, hawa kijana achana nao.
Ndio.
Acha kabisa kuwafuatilia mambo yao. Mimi nilivyoona huko mbele, takuja kukuletea shida. Achana nao.
Niachane nao. Yaani mtaa huu watu wasiishi kwa amani kwa ajili ya vijana. Mimi mwenyekiti nipo. Mke wangu.
Kumbuka hizi ni siku za kampeni mume wangu. Nilivyoona hawa kijana sio watu wazuri. Watakuletea shida kwa baadaye. Achana nao. Acha kabisa kuwafuatilia mambo yao. Eh? Unawaona vijana wenyewe. Eh? Wana majeraha mwili mzima.
Lazima taarifa hizi niripoti kwa jeshi la polisi.
Eh?
Siwezi kuendelea kunyamaza. Lazima niwaripoti kwa jeshi la polisi.
Sawa mume wangu waripoti, lakini achana nao. Wewe ni mwenyekiti, acha kabisa kuwafuatilia. Usiwafuatilie mambo yao hawa kijana.
Sawa, nimekusikia mke wangu. Sawa.
Mimi naenda kazini.
Haya.
Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda.
Mdogo wangu, yaani toka umekuja pale kazini kwa kweli nakuona uko sawa. Yaani hadi nimeamua kutoka kule kazini kuja na wewe kwa naomba unielezee labda historia yako tu na changamoto ambazo unazipata, labda changamoto unazozipitia ambazo zinakufanya usiwe vizuri. Yaani haujachangamka. Yaani nimekaa kwa kweli mpaka nikana jamani, shanti hivi. Mteja akija japo najitahidi tahidi, lakini kama uko sawa hivi. Niambie mdogo wangu, shida nini?
Dadangu, hata sijui nianzie wapi. Linaloniuma ndani ya moyo wangu, nikiangalia wanafamilia zingine zina watoto wao na faina watoto wao, mimi leo inaniuma sana.
Shanti, yaani familia tu ya mtu mwingine ukuumize.
Wewe hujui tu,
Yaani familia tu muone mtu na familia yake kweli uhurumie. Au ni nini kipo nyuma ya hilo neno, nanili nyuma ya hilo neno familia?
nasemea kwamba mimi mume wangu sasa hivi hayupo, sielewi nini kimempata mpaka sasa hivi yuko wapi. Sina mawasiliano naye yoyote mpaka mimi naamua kuhangaika hangaika hivi.
Unaishije? Yaani unaishije na hiyo changamoto? Unawezaje kuyamiliki mazingira? Kwani ulikuwa na kazi nyingine labda?
Kazi nyingine wapi?
Sasa uliweza kuishije hivyo mdogo wangu wewe?
Mungu amtupi mja wake. Hivyo hivyo kidogo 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 na bangaiza kakaangu pale anaweza kaniletea nini. Maana aliniacha Hamisa bado mdogo.
Yaani usianze kuongea kuna jaziba, yaani inatakiwa upunguze kasi. Yaani ongea taratibu nikuelewe. Maumivu unapitia sawa, maumivu yapo kwa sababu unavyozungumza pengine naona kabisa una maumivu. Kwa kuwa tu taratibu, nitakuelewa hivyo hivyo taratibu. Kwa hiyo usiongee ile una ile panic, usilie.
Sawa. Yaani ameniacha mtoto wangu bado mdogo, ana umri mdogo mpaka sasa hivi Hamisa ameshakuwa hivi. Yaani hata sijui ameelekea, yaani sielewi kwa kweli alipoenda.
Hiyo ni nguvu ya mapenzi kwa mume wako. Sawa. Sawa, pale kazini sisi tupo. Tutasaidizana kwa kila namna, kwa kila hali itakao kuwepo na kila kitu kitakuwa tu sawa.
Yaani sina mawasiliano naye. Najiwaza kwamba atarudi atarudi mpaka hivi vile unavyoniona. Sijawahi kuwa na mwanaume mwingine yeyote toka mume wangu ameondoka. Kukata tamaa kwamba ana mwanamke, ila siwezi kuamini kama ana mwanamke mwingine, hapana. Kila siku najiliwaza nasema atarudi atarudi, lakini wapi.
Kitakuwa tu sawa. Sasa mazingira ya pale unapoishi pale kwako, pale umepanga Ni kwa mmeo mlijenga au
Yaani pale hiyo nyumba ni ya ndugu yake na mume wangu. Kwa hiyo tunakaga tu. Yaani toka mume wangu kaondoka, sijawahi kuhama pale.
ni kuama?
Niko pale pale. Maana hata yaani sielewi kwa kweli.
Na changamoto za upande wa mume wako labda hawakupi changamoto, maana pale umebaki mwenyewe,
Na maisha magumu sana. Nawajua sasa.
haujui hata mmoja.
Rafiki yake nikimuuliza ananiambia mara yaani haeleweki na yeye, mara sijui kasafiri, mara sijui nini.
Sasa mdogo wangu, kwenye malazi mtoto labda akiugua, yaani ulikuwa unaweza kuvihandle vipi hivyo vitu?
Namshukuru Mungu kwa kweli. Sawa, changamoto zipo lakini maisha hivyo hivyo yanaenda. Mungu hamtupi mja wake.
Ala, mimi changamoto yangu kubwa kuanzia kwenye familia, mahusiano, mapenzi, yaani vyote hivyo, yaani kwangu mwenyewe viliniumiza. Nimepambana yani mpaka kupata hilo genge, yaani nimehangaika.
Ndio.
Mwisho wa siku tu nikasema basi Mwenyezi Mungu kama ulivyosema amtupi mja wake na ananyoosha mkono katika kila kitu, ukiamini, ukiwa na imani kwamba ipo siku na mimi nitasimama kama mwanamke, nitapambana kweli.
Tunamuomba Mungu.
Na wewe una dhamira hiyo hiyo kama ulionayo na huo msimamo uliokuwa nao, fanya kazi, jiwekee malengo, timize ndoto zako kama vile ambavyo ulitaka iwe.
Ndio.
Nimehangaika mimi mwenyewe kupata hizo upate hela, nimehangaika, nimezunguka mwenyewe, nimeajiriwa ajiriwa mpaka nikapata marafiki wengine, ndio hivyo, sio marafiki wazuri kama kujichanganya. Kakutana na rafiki yako, japo alikuwa ananishauri vizuri, ndio maana nilikwambia kwenye swala lako nitaongea naye. Ukipata mwanaume unaweza ukaolewa kweli?
Hapana ndugu yangu. Mimi nimekaa hivi, yaani sitaki mwanaume, sijui nini, yaani najua yaani nikuelezee. Hivi hivi nilivyo, siwezi kupata mwanaume tena.
Umejikatia tamaa kabisa hata ya kuolewa.
Hapana.
Wewe bado ni mdogo.
Naelewa lakini ndio hivyo. Sitaki changamoto zingine zozote.
Na hapo.
Mume wangu akiru, yaani na imani atarudi.
Kwa majina naitwa Devota Charles, ni director, lakini pia ni msanii kwenye tamthilia yetu pendwa nimecheza, lakini pia bila nyinyi sisi hatuwezi. Tunawaomba sana sapoti yenu jamani, tunawaomba sana kwa sababu kazi yetu bado tunahitaji nguvu zenu, tunahitaji sapoti yenu, tunahitaji komenti yenu.
Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda.
Hodi mwenyekiti.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana, nijua sitakukuta. Shikamoo.
Marahaba, jambo. Karibu sana.
Jambo, za tangia jana.
Nzuri mama yangu, unaendeleaje huko?
Namshukuru Mungu.
Umefungua leo?
Nimefungua, nimeacha wafanyakazi hao ndio wako wanapika pika.
Ndio.
Nimekuja kwenye ile swala nililokuja nalo jana la wizi.
Ah. Karibu sana.
Asante.
Bahati nzuri leo asubuhi walikuwa hapa. Wamekuja wao wenyewe. Wakafika wao, mwenyekiti, tumesikia wanatutafuta, tumeamua tuje. Nikaambia na mmefanya vizuri kuja. Na ni kweli. Wasingelikuja nilikuwa nawaweka ndani haraka sana. Kwa wamekuja hapa nimeongea nao. Wale vijana mama wameshafika mbali sana. Wale vijana wanatumia bangi, wanatumia madawa ya kulevya. Yaani wamefika hapo wako hoi wanayumba. Ni asubuhi lakini wanayumba tu. Hawana hata balance yoyote wale.
Sasa kweli mwenyekiti, hawa watu wa hivyo wamechukua vitu vyangu vyote vya ofisini kwangu, si wataviuza?
Usiwe na wasiwasi. Mwizi ni mwizi. Na kwa vitu vyako vya ofisini hawezi kuviuza haraka haraka. Kuwa na subira. Swala hili tutalifuatilia. Kila kilichochukuliwa kwako na kwa wengine kitapatikana tu. Hakuna mahali ambapo serikali inaweza ikashindwa. Japo nimewaona ndivyo wakati naongea nao wamenitamkia maneno ya kunitisha kidogo. Wanaonekana wana mtu nyuma yao. Sasa nataka kuona hiyo nguvu alionayo ni ipi. Serikali haijawahi kushindwa. Kwa hiyo nimeamua kwa gharama yoyote kuhakikisha vijana wanawekwa chini ya jeshi la polisi.
Sasa hivi sisi wanawake tunaishi kwa njia ya mikopo. Vyombo wamebeba, Ninadaiwa. Nitairejeshaje hela ya watu? Mwenyekiti, naomba unisaidie.
Ni kweli hivi vitu vitarudi, ila cha msingi unatakiwa kuwa na subira, uwe mvumilivu. Hili jambo limeshatokea. Ninajua kuhangaika kwako, na ndio maana ulivyoondoka jana sikulala mimi mwenyewe, nilivyokuambia nikaanza kufanya hiyo kazi hiyo jana hiyo hiyo. Kwa hiyo naomba uwe mvumilivu, na tutakachokifanya sisi ni kuhakikisha tuko pamoja na wewe, mali zako zinarudi.
Kiukweli mwenyekiti, nipo sehemu ngumu. Bado mkopo unanisubiria nirejeshe.
Nisikilize. Kwa hizi siku chache za tukio hili, kama atakuletea shida ile kampuni ya mikopo, uje ofisini mimi niwaandikie barua, kwa sababu wewe ni tukio limetokea, umeibiwa, niwaeleze kesi iko polisi. Kwa hiyo naomba uwe na amani.
Kwa hiyo wale wa mikopo wakinifuata nije ofisini.
Njoo na ofisini. Mimi nitawaeleza.
Kumbe inawezekana nikija nao watakubali.
Watakupa muda, sio kwamba watafuta deni lako la mkopo. Deni litakuwa liko pale pale. Ile angalau muda utakao wasihi, huo muda wakati jeshi la polisi tukio likifanyika, wakupe muda fulani kujiandaa ili kurejesha mkopo.
Mwenyekiti, naomba unisaidie kwenye hilo. Niweze kufanikiwa na mimi kwenye vitu vyangu kurudi.
Sawa.
Ni haya leo nilikuwa imenileta.
Usiwe na shida mama. Tuko pamoja kabisa mama.
Haya, asante mwenyekiti.
Wewe unaenda?
Mimi nielekea hapo ofisini kwangu, nimeacha mabinti.
Aha. Basi sawa mama.
Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda. Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda. Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda. Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda.